Okay, ladies and gentlemen, karibu katika web show ambao huwa inapatikana kwenye consciousmusic.blogspot.com, ambapo kila siku za wiki huwa tunakuwa na msanii hapa, ambapo kikubwa anakuja na G Express hapa na chana ni zile ma freestyle na vitu kama hivyo. Tutakuwa nami Jeff, ambapo nimekuwa guest presenter siku hii hapa leo kwa uwezo wao conscious.blogspot.com, lakini bila kumsahau Mama Shakif ambao tunakuwa tuna bang kwenye majejezi ya kutosha unakuwa tunaona. Na siku ya leo tutakuwa na King ambaye anapatikana pande za Area C.
Domtown Messiah, Area C King, Slim to the S to the A to the A to the L. DJ Jeff, Conscious Music. Yeah.
Kwa nini ni Slimsal?
Slim Sir, yani tunaita acronym kwa watu ambao tumesoma language. Tunaita acronym, unachukua jina la Slim. Sababu mimi watu walikuwa wananiita Slim. Nilipokuwa na rap mwanzo walikuwa wanatumia sana style, watu wanafanya sana Eminem anaita Slim, lakini mimi nilikuwa naita Salim. So Slimsal nikafanya acronym.
Okay. Why you the king?
Sababu no doubt, no doubt, sio tu ARC. Sasa hivi imekuja nyingine inaitwa Domtown Messiah, kwamba mimi ndio mtu ambaye nasubiriwa huko mjini, yani Tanzania nzima kusema Dodoma kwamba ni mtu ambaye nasubiriwa sana, yani kwa hamu. Watu wengi sana walikuwa wanauliza vipi track nini, unatoka lini? Kwa hiyo nikaona huyu sana ni Domtown Messiah, sio tena ARC King, unajua.
Kwa Area C King useme tumeiua.
ARC King tayari sasa atakuja mwingine ambaye labda nawaandaa kina G Slobas, kina Slogan wapo wanakuja huko.
Ndio Messiah na. Okay.
Lakini Domtown Messiah sasa hivi tumeenda next level.
Muziki unaonekana bado upo stagnant wa Dodoma, yani hapa wamesikiza washikaji, wamesikiza ghetto, baadhi ya redio zimegonga gonga hapo hivyo. Kwa nini unaonekana stagnant?
Ujue bado tatizo langu mimi ni moja, bado hatujapata uwezo wa kusema watu wanafanya kazi sana. Ukiangalia Central Zone ya 7, lakini hatujapata ile ya kusema kwamba wasanii tunaweza kula kupitia mkoa wetu. Umeona? Kwa sababu unaona tumefanya track nyingi, lakini kuuliza hata kama tumewahi kuandaa show hakuna. Vile vile na uzalendo nao bado, kama kijiji chetu hiki cha Dodoma bado watu
Au ndio ipo ile kasumba anasema hip hop bongo flavor, hip hop inatupwa kaa poni.
kwa sababu afu vile vile mimi kuhusu hip hop mimi huwa sipendi kuongelea. Mimi yani nafanya rap. I'm just doing rap.
You don't doing hip hop.
Haya masuala yeah, hip hop hiyo bado niko katika research. Ya research ya rap nimeshaifanya na mpango wa kuandika kitu.
Na
Kwa hiyo haya masuala unasema ya Bongo Flava sijui kitu gani sidhani, kwa sababu mimi ninapokuwa mbele ya watu wote, watu ambao wanasupport sana hiyo Bongo Flava wanasema ni wasichana. Hata ninapokuwa mbele yao ninapofanya kitu wenyewe wanakuwa amazed, unajua. Lakini kwa upande huo ni kusema kwamba hata watu wanaopenda rap ujue ni wengi sana. Ni wengi, lakini nikimuuliza hata mshikaji wangu, wow, unakuta mtu labda mimi nampenda PQ fulani, watu ambao wale wana albums nakuta mfano Mr. Two ana albamu kama 13 sasa hivi.
Za kutosha.
Nilikuwa na jamaa mmoja nikamuuliza, wewe unashabikia Vinega si na nini? Umeona? Nikamwambia wewe Mr. Two unajua ana albamu ngapi? Hafahamu. Umeona?
Anza kujiumbaumba.
Albamu 13 na yeye ana albamu hata moja ya Mr. Two.
Utamdhihirishia vipi yule ambaye anakutazama, si Dodoma tu, karibia dunia yote, yule ambaye ameingia kwenye web ya www.consciousmusic.blogspot.com kama you good in freestyle.
Yeah. Yeah, conscious music. Yeah. This is a conscious music. I never gonna lose it. Spani mambo puzi, they call me Slimsal, and this is freestyle. We DJ double E F. Yo. You know what's Party F? Na mistari yangu wani mikubwa tena sana, ma MCs na wabana ndida bapo mina chana wanajua sio kutaka jina na kujulikana. Slimsal toka RSC Domtown. At this time na waleza never gonna drop down. Shout out to M9 kutoka Central Zone. Tuonane tu baadaye, you know what is born. Na wakilisha Domtown, yeah, mna eat dom. Napolipuka hizi pambo tutasema vile bomb. Niko na Shakif na hapo kuna chief. My MCs wanataka taka let the beef. Na wamwaga kama taka taka like pwa. Oh shit, what's up C pwa? What's unajua hile rap star? I used to rap them niggas, they figure. What's up my man, the conscious music? You know hii mistari yangu na paka uzi. Yeah.
Yeah, huyo ni Mama Slimsal ambapo unamuona live kupitia www.consciousmusic.blogspot.com, na hii hapa ni Shazi Uswazi.
A conscious. That's right. Yeah.
Lakini pia wakati jamaa anaingia in the building, kwenye umu ambapo unaona majezi ya kutosha, kuna majezi ya kutosha humu ndani ni Sehemu ambapo pia anapatikana jamaa yetu baadaye pia naye ataweza kupiga story mbili tatu, anaitwa mtu mzima Shakif, au sio?
Yeah.
Lakini pia wakati naingia kuja sababu kuna jamaa utamu introduce kwamba yupo poa sana kwenye kuimba.
Yeah.
Please baby girl, I love you so. Uh-huh, ndo maana nakuimbia please be my girl. Please girl be my girl. Chana nao baby girl my show. Wakiku approach please sema no. Chana nao baby girl my show. Uh-huh, ndo maana nataka kuwa na wewe. Uh-huh, sababu baby girl sitaki uchezewe. Yeah.
Lengo la NO7 ilikuwa ni sana sana kuinua rap ya muziki wa Dodoma. Yaani mimi nilichokuwa nataka yani watu wasikilize sana rap. Umeona?
Alright, tuachane na hicho hapo kikubwa ambacho sasa tuseme maongezi yetu yaweze kustick hapo.
Ndio. Sasa.
Kuna ngoma nyingi ambazo umezifanya Dodoma, pia kuna ngoma zingine zifanya kwa Mswaki, lakini pia saizi upo MJ Production chini ya the producer Marco Chali, sio?
Ndio. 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 That's what's up.
Kipi ambacho kinafanyika na nini ambacho wewe malengo yako kuweza kufika pale ambapo unahisi kwamba unataka kufika?
Ujue cha kwanza watu wengi wamekuwa wananiuliza mbona track inachelewa nini, si unajua? MJ Records unajua ni studio ya kibiashara. Hata mimi mwenyewe nilipofika pale ilibidi nitafute kuna kitu fulani ambacho naweza nikacop nao. Yaani style fulani hivi tunaweza tukawa tumekwenda sambamba yani. Sasa kitu ambacho kilichopo mpaka sasa hivi mimi pale nina track na baadhi ya track ambazo ni nyingi kama 5. Umeona eh? Maana hiyo kuna track ambayo inatarajia itoke, inawezekana ikaitwa Rude Boy ambayo nimefanya na Marco Chali mwenyewe amefanya chorus.
Okay.
Ndio hiyo ambayo iko katika final mixing, ikiwa tayari tu yani muda wote inatoka. Kwa hiyo ni subira tu, au wanaita patient wenyewe, ni subira tu basi.
Kuna mtu yupo Chibumagwe huko, yupo huko Manyoni wapi?
Ndio.
Rude Boy ataelewa nini maana yake Rude Boy?
Rude boy maana yake ni mtu ambaye yani akiingia sehemu yeye anaharibu. Na mimi kawaida yangu, mbona nikwambia na change da kuwa Dar es Salaam. Mimi nikiingia sehemu ninaharibu. Kwamba nikukute wewe sijui msanii sijui nini kama uko ovyo ovyo, mimi naharibu. Umeona?
Wanamharibia.
Kwa hiyo rude boy ni yule mtu ambaye anavuruga vuruga yani. Sasa yani katika game unajua hata mimi mwenyewe track nyingi ninazofanya huwa naweza nikaongea kitu hiki lakini sivyo ambavyo namaanisha. Kama ukisikiliza vizuri Mada Case, mtu anaweza kuona Mada Case hao jamaa wanaua sijui nini, umekojoa stanza kwenye ubao wa marufuku, lakini sio hivyo, ni kwamba ina maana nyingine.
Okay.
Umeona? Kwa maana hiyo it's all about the game. Katika game unatakiwa uwe na vitu fulani ambavyo mtu asichukulie easy tu, so unaandika easy easy tu.
Shazi Uswazini inakuwa na muda mchache sana kupitia kwenye website ya consciousmusic.blogspot.com ambapo mambo kibao tunakuwa tunapata kila wiki. Kuna vichwa kibao vinakuwa vinakuja kwa ajili ya kuja express themselves na pia wanakuwa wanapita na zile freestyles tofauti tofauti.
Huh? Say, Kumpush MC, simple kama Converse. And you can see flow zako ziko jobless. Mwambie demu wako sintumie SMS. Mwambie wenzako sinchukie, I'm best of best. You can mess around, they used to killing brothers. Mina best accounts, cover swagger. Sina wema hata kwa thamani diamond. And I'm so famous, Damo, I know. I'm giving them niggas some fever just when I'm around. So nigga, you better believe that I'm running this town. Nigga, you know that I blow your mind. I saw the question you never define. Fake when I talk, I kuleta zibero and I check I'm a rap on the what to pasalo the bigger the nigga. Some niggas I pick my finger, I pull the trigger for niggas. I better the jigger and better the way that you nigga be thinking be smoking a cigar. Ah, no, smoking a cigar. Check but I got to put my taka taka vest and I wanna back when I top of the and I wanna back when I gotta turn and I'm a follow when I put up the bara bara. Domtown Messiah Slimsal.
Hometown Messiah, kama hivyo ambavyo umetaka kuja express. Asante sana kwa wewe ambao ulikuwa unaangalia hii web show kupitia consciousmusic.blogspot.com. I'm Jeff, nilikuwa na Slimsal pamoja na mtu mzima.
G Snowball.
Bye.